Songa Songa. Nimeona mambo inachemuka kila siku. But nataka kumwambia Gaucho. Gaucho bwana, ndugu yangu, wachana mambo ya kuincite watu. Saa hii unasema ati Rigathi Gachagua ashikwe awekwe ndani. We mwenyewe kumbuka, wewe masaa uliwekwa ndani vile ulikuwa unalia mpaka ukalia mpaka ukalia. Saa hii unadharau watu wengi kama Babu Owino. Babu Owino ndiye alikusaidia. Niliona unaita watu wa media unasema, oh, Rigathi Gachagua ashikwe, Rigathi Gachagua nini? Ndugu yangu, tunajua kazi unafanyia government. Wewe ni mtu ana msimamo, unapenda ukabila, but Gachagua as our coach. I'm not afraid to say this. Gachagua ni coach yetu na tunampenda. Gachagua ako na numbers, ndugu yangu. Koma kwa Gachagua. Si ati mimi na nini, mimi sipendi ukabila, but mimi napenda Kalonzo, mimi napenda Babu Owino, mimi napenda James Orengo na napenda wale wote wanasema Ruto must go. Wewe mwenyewe kupigia Ruto kura, umeingia kwa nyumba ya mtu, umetoa nguo zote, hujui mwenye nyumba atakuja. Akikuja utaenda wapi? Nataka kumwambia hivi, kati ya Gachagua na Gaucho ni kama kati ya Judas Iscariot na John the Baptist. Nasikia hapo? Bitu Gachagua gap iko kwa Gachagua na Gaucho ni kama gap iko kwa Judas Iscariot na John the Baptist. Hakuna vile watu watakutambua kwa hii politics ya Kenya kulingana na vitu unafanya. Incitement kila saa. Wewe kuita kwa media, mbona upige siasa safi ndugu yangu? Wewe ni kijana, mbona upigania wa vijana? Uliingia kwa serikali, akina nani umepeleka huko? Hata wale Wajaluo umesema sasa we kuna mtu umepeleka huko. Chukua, mimi na reject. Mimi na reject serikali ya Ruto na kila mtu ana support Ruto, mimi na reject. Hata kama watasema akili Songa Songa nimelipwa, mimi I will reject na I will not vote for Ruto. Na nataka kumwambia vijana, hii ni time yetu, tutoke tusimame, hii ni nchi yetu. South Africa wa vijana ndio walikuwa akina Steve Biko, Oliver Tambo, Sarafina, waliona apartheid rule in South Africa ilikuwa too much, wakachip in. Tuwache mambo. Gaucho is a collaborator. Hata sometime nashangaa if I can talk about Gaucho. Wengine wanasemanga oh, pesa mimi pesa mara nini. Achieng' Oneko alikuwa top 6 Kapenguria, freedom fighter. Achieng' Oneko alikufa kama yeye ni na Chieng' bodyguard yake. Uliona ile kitu ilifanyika huku Lula, maiti inabebwa na machela na machela, na mtu anakuja hapa anasema kwa broad based government. Nataka kumwambia Gaucho, James Orengo alisema tu vizuri, bila hao Wakikuyu tungeona vitu moto moto sana kwa hii dunia. Mtu anakujanga mambo ya Mau Mau, aende ulize Gaucho, Gaucho, what is Mau Mau? Na hata hiyo Mau Mau ili take place in which year? Mtu ajui. Unasikia Gachagua alisema hii ni Gachagua is not a collaborator na Gachagua is our coach. Na hakuna mtu threat kwa hii nchi kama Gachagua. Nataka kumwambia Wakenya, masaa wanaombea watu, kila mtu aombee Rigathi Gachagua. Ombea kili Songa Songa, jiombee, ombea familia yako, lakini usisahau Rigathi Gachagua. Unaona watu wamekuja wengi, mahaters. Gaucho koma bwana kwa Rigathi Gachagua. Bwana Gaucho, piga siasa safi ndugu yangu. Chukua hiyo Ruto, peleka Lula, anapeleka development kama wewe ni mwanaume. Hata mahali unatoka Migori inakaa aje? Uliona barabara wakienda kwa Kinaida, barabara ni matope hivi. Chukua hata ule kijana, sasa hivi watu wanaenda kuandikwa polisi. Mwezi wa hii this man. Chukua huyo kijana aandikwe hata polisi. Aandikwe hata traffic. Ule kijana obise ni mtu msomi, kama wewe ni mwanaume, endea ule kijana huko Migori County. Huyo kijana kuja ndiye. Wacha kupiga tu kelele. Hadi unaandika unasema ati bwana Thuruga Gachagua. Thuruga Gachagua mwanaume. Gachagua ndiye aliweka Ruto. Hata kama mtu la Lewi ameruka, but sisi tunapenda Gachagua. Na huyo ndiye mtu wetu na huyo ndiye tutatoa naye Ruto. Through Gachagua Ruto ataenda nyumbani. Ako na 6 million strong votes. Wewe uko na nini? Uko na nini? Uko na followers ngapi watakufollow? Kila saa ukabila, kila saa ukabila, kila saa ukabila. Hata mimi saa hii hakuna Kikuyu anaweza sema ati Jaluo awekwe ndani. Bwana, this is our country na we don't want to burn it. Hakuna Kenya ingine. Saa hii tukiban Kenya, if you can ban Kenya saa hii watu waanze kupigana, wewe utaenda wapi?
Utaenda wapi? Ndugu yangu, ongea ukiangalia future ya watoto wako, ongea ukiangalia future yako, ongea kuangalia future ya watu wako, mafamilia na marelative na marafiki wako wote. Hata kama unalipwa, tujakataa. Najua watu watanijibu, but I will tell them, I Kennedy Songa Songa, I will not support Ruto. Mungu nisaidie, sita support Ruto. Na siku ya judgment inakuja. Siku ya judgment inakuja. Judgment itakuja mwezi wa 8 2027. Tutafanyia Ruto judgment accordingly. Accordingly. Hata kama tutauawa, kuna wengine watabaki watafanyiwa judgment. Asante.